Pisha nipite.
Kwanza nitakupishaje? Hivi wewe unafanya kazi gani hapa mtaani kwetu? Maana nakuona unapita pita tu.
Wewe naweza kuchukua hata roho yako.
Unasemaje?
Tena usinichezee. Usije ukaniona mimi hapa ninatembuka zali mimi ni mtu wa kawaida.
Kumbe vitoto vya siku hizi havina adabu. Ngoja nikutandike.
Unanipiga mimi kofi. Nakwambiaje utajuta. Unajifanya mkorofi. Mimi ndo mkorofi zaidi yako.
Vitoto vya siku hizi bana, unaviona vidogo, kumbe vina kazi zao. Sije nikakutwa hapa.
Nilikwambia umeuona upande wangu wa pili? Umeuona?
Nimeuona.
Ongeza sauti, umeuona upande wangu wa pili?
Nimeuona.
Nilikwambiaje? Basi endelea na huo uchokozi wako na huyo mama yako. Tajifanyie mwenga. Mwenga wako utamuisha. Unaenda wapi? Umeanzisha mechi na mimi, lazima utaicheza. Kina Fatuma.
Ah, Dina mdogo wangu.
Ah, Eriki kipenzi changu, wow.
Hivi ni lini utanielewa lakini? Hadharani hapo unaona watu na unanikumbatia kipenzi changu. Na wakati niisha kwambia. Kwa nini lakini unakuwa hivyo?
Kwani ni vibaya kumkumbatia kipenzi chako?
Tulishazungumza sana kuhusu hilo. Nafikiri sina haja kuanza kurudia yale yale kila siku. Unaelekea wapi? Maana leo umeulamba kidogo.
Naelekea kwa rafiki yangu. Naenda kufuatilia vitu vya shule. Unajua tena vyuo vimekaribia kufunguliwa.
Oh. Sawa, ni vizuri lakini pambana na shule. Nafikiri ukifanya vizuri shuleni utanifanya hata na mimi nikupende pia.
Wow. Kumbe nikisoma utanipenda?
Ndio. Unatakiwa ukomalie shule. Kama ukifanikisha swala lako hilo la kufikisha malengo yako ya shule ambayo utakuwa umejiwekea, ukafaulu, ukafanya vizuri, basi sitakuwa na namna zaidi ya kukupenda pia.
Sawa, mimi nitasoma.
Kwa sasa nakuwa na kigugumizi kwa sababu naona kabisa una malengo makubwa mbele yako, afu unataka kutengeneza kitu ambacho kinaweza kukuhamisha.
Basi sawa. Kama ni hivyo mimi nitasoma tu.
Komae, sawa?
Sawa.
Moze yupo?
Yupo nyumbani.
Sawa, mimi nilikuwa naelekea kwenu. Ngoja nikaonane naye, tutaonana baadaye.
Sawa.
Niende nimkute.
Sawa.
Haya. Oa familia. Ah, umelala mchana wote huu kijana.
Mwanangu, sio hata mazingira mwanangu. Ya hewa tena mwanangu.
Au upo na kipochi manyoya humo ndani?
Ah, wapi mwanangu. Kwa manyoya sema tunatolea mwanangu kwa manyoya.
Upo na kapochi manyoya amepoa.
Tushapata cheni havina mpango sasa hivi.
Kijana. Eh?
Mwambie sasa mwanangu.
Nyama kuni mwenyewe.
Gani?
Fresh.
Au sio? Haina kuemba mwanangu. Kwa vipi sasa harakati?
Mimi nipo tu. Mimi nimeona nje nikutembelee ndugu yangu. Si unaelewa tena unyonge mwisho msata.
Au sio? Fresh mwanangu.
Alafu nimekaa sana kinyonge kule mageto.
Iko hivyo mwanangu. Sema nini?
Issue yenyewe ya job leo nimepumzika kwa nikaona nitokee moja kwa moja nje hata tupige story mbili tatu. Si unaelewa?
Iko hivyo mwanangu. Sema nini mwanangu? Jua kali sana mwanangu, tutumbukie ndani kwa vipi, au sio?
Ah, Unyakyusa mwingi.
Haina noma mwanangu.
Ah, mnyama unaelewa pia.
Babi mkubwa. Ni mkubwa?
Hodi hodi hapa.
Na mwanangu.
Ah, bado huko.
Karibu tu wanangu, karibuni ndani.
Uko na wewe tena hapa tena sasa.
Karibuni wanangu.
Kumbe mmepoa bwana.
Karibuni.
Sio uko unauza pombe sasa.
Karibuni sana. Mara vipi?
Anko vipi? Au ushapiga vitu vyako nini?
Anko, shikamoo. Umeshindaje? Salama. Uko salama kabisa.
Ewa.
Ah, jambo zuri, jambo zuri.
Karibuni tu wanangu.
Asante mama.
Nimefurahi sana kuwaona.
Asante.
Karibuni sana.
Asante mama.
Ndio, ndio. Oh, amwachani kama mapacha?
Usijali mama, sisi tuko pamoja muda wote kama chupa ya soda na kizibo. Iko hivyo mama.
Kwa kweli. Haya tupo.
Ndio mama.
Moses.
Naam.
Ulikuwa wapi? Nimekuja sijakukuta.
Oh, wewe hapo viko nimechili zangu kule geto nimetulia nini? Kwa nimelala kidogo nimelala.
Ndio. Sasa mambo nimekutafuta hapa nyumbani.
Ya tena mwanzo sana.
Nilikuwa nahitaji tuzungumze kidogo na uzuri kabisa Elikana naye amekuja. Maana na yeye ni mmoja wapo wa familia yetu. Nahitaji tuongee kidogo kwa sababu nyote wawili watoto wangu na huyo hapa mdogo wangu ni mjomba wenu. Nahitaji tuongee kidogo. Humu ndani na penyewe kuna kajoto, alafu na umeme nao umekata na inaonekana mwanga umekuwa kidogo.
Haina shida ni mkubwa.
Basi watoka nje ili kwa kule kuna kahewa kazuri, tukakaa tukaongea kidogo. Ndio na
Haina shida.
ndio. Basi sawa.
Poa, tuenzetu mama.
Nyama mwanangu,
Sasa wanangu, mimi nimewaita hapa. Kuna mambo nimeyakuta hapa yanaendelea. Nimekuta mjomba wenu analalamika sana. Huyu hapa kwamba Moses umempiga. Mimi nikuulize Moses, shida ni nini hadi umefikia hatua ya kumpiga mjomba wako?
Bibi mkubwa anko anasema anazingua. Ametoka kuna mapombe pombe yake, kafika hapa kaanza kupiga mayowe. Hivyo wanasema majirani wanatuchukuliaje yani? Sio kwa mji wa walevi sasa. Hapo anachukua vitu kabla yeye kabla yupo kijijini, wakati hapa ni mjini hizi. Mimi anko alizingua hizi, alizingua tena sana tu hizi.
Umesahau kwamba huyu ni mama yako? Kama angelikuwa ni mwanamke, ni mama yako. Na kwa nini hata kama umeghadhabika, umeumizwa kiasi gani, kwa nini unyoshe mkono kumpiga mjomba wako?
Mimi asingekuwa vile hata nisingemgusa, ila alizingua mwenyewe mapombe hapa fika anapiga piga makelele hapa, afu zini majirani anatuchukuliaje sisi?
Hebu niambie, shida ni nini na chanzo ni nini?
Azingua manzo.
Sasa nikuulize kitu au nikwambie kitu. Unaona fedha ulizozipata katika yaani kwa majirani waliotuzunguka kwamba wewe umempiga mama yako. Aibu. Laiti ungemwacha akapiga piga makelele yake au kajifungia hata ndani au katoka. Umefanya aibu kubwa mwanangu kwenye mtaa kwamba huyo kijana anapiga wazazi wake. Ni aibu kubwa uliyoifanya mwanangu. Aibu. Huyu hapa ni mdogo wangu na kweli anatia kero. Pombe zake hizi anazokunywa hizi zitampelekea afikie hatua iliyo mbaya zaidi, kwa sababu familia yake imetawanyika kwa sababu ya pombe, lakini hataki kujielewa. Naongea huku naongea huku, mimi nimeumizwa, umeniumiza kwa kumpiga, lakini mdogo wangu naye usikie basi, achana na hizo pombe. Ni kweli mdogo wangu, mimi ninakupenda sana, sio kwamba sikupendi. Naongea haya kwa machungu. Hapa wanasema Watu wanajifanya walokole. Fedheha kubwa unaniletea, unaniaibisha ndani ya familia yangu. Wanajifanya walokole, leo umekunywa pombe, hebu angalia, wanafedheheshana. Mambo gani tunafanyiana? Aibu mdogo wangu. Unajua ifike stage ukue na uangalie ni wapi unakokwenda. Huku nyuma unakotoka unapajua, lakini huku je, unakokwenda mbele unajua unaenda wapi? Je, hayo maisha utayatoboa vipi kama ndo kulewa kila siku kila siku kulewa? Utafikaje hapo mbele unapokwenda? Naomba nisikilize vizuri na unielewe. Mimi ninachukia pombe, na hata siku ile nimekufuata kijijini nilikwambia naichukia pombe. Kwanza unamtukana Mungu wangu, pili unanifedhehesha mimi katika jamii.
Dada, kumbuka hata jana nilikwambia nilikuwa sikulewa. Kosa langu mimi Moze kunipiga ni kumuita. Kwa hiyo mimi nilikosea kumuita Moze. Nilikwambia Tina shahidi alikuwepo hapa. Anachota, alikuwa anachota maji kisimani hapo. Yuko ndani mwake mwa amelala. Namuuliza Tina, Moze yuko wapi? Ananiambia yuko ndani. Nikamuita. Ananivuta mkono ananiingiza ndani mwake anaanza kunipiga.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu, mimi mwenyewe nimekuta umelewa na unanuka pombe. Kwani pombe inajificha? Haiwezi kujificha hata siku na moja. Unatoa harufu ya pombe tu, yaani hata kama ukajitetea vipi, lakini ukweli unaonekana. Sema Moses alichokifanya alifanya kitu kibaya cha kukutia mabanzi, lakini wewe hiyo pombe yako usipoiacha mdogo wangu, unaenda kuharibikiwa. Kesho utajikuta unavuta bangi, madawa ya kulevya, umeungana magrupu ya ajabu. Eh? Eti mwanangu Elikana, wewe unaliona hili limekaaje?
Kiukweli kwa namna ambavyo hii issue imekaa, kila mtu ana makosa kwa engo yake. Unajua siku zote wanasema mjomba ni mama. Kwa hivyo naona kama ndugu yangu alikosea kufikia ile situation ya kumpiga, haijalishi alikuwa amefanya nini. Kwa hivyo kwa upande wake mjomba tunamjua ni mlevi ndio, na anapolewa tunamjua namna anavyokuwa, lakini haikuwa situation nzuri kufikia hatua ya wewe kwenda kumpiga, unaona. Lakini yote kwa yote, haya ni mambo ambayo yanarekebishika, ni mambo ambayo tunaweza tukakaa tukazungumza yakaisha. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi ningeomba mjomba, kiukweli unaweza usiache pombe, lakini unaweza ukapunguza hizo kero ambazo unawapatia watu hapa, kwa maana kwamba ndio pombe zako kunywa, ila jua namna ya kujizuia. Basi unapofika nyumbani usilete matatizo, usilete changamoto, kwa sababu sitaki kuamini kwamba huyu Moze alikuja tu kukupiga bila sababu za msingi. Lazima kuna namna fulani na wewe ulifanyeje, ulimkosea. Lakini pia na ndugu yangu, siku nyingine usisubutu kumpiga huyu. Huyu ni mjomba. Mjomba ni mama, ndugu yangu. Kwa hiyo siku nyingine usijaribu kufanya hivyo. Kama amekosea, temana naye, pita kushoto, ingia kwenye mitikasi yako, unamwacha na kelele zake, lakini sio kufikia situation ya kumpiga. Kwa sababu pale kwa mfano ungempiga labda ukamuumiza au labda akaanguka vibaya akapata madhara ambayo ni makubwa. Sasa hivi tayari kesi ingekuwa upande wako. Na wakati yeye ndo alikuanza na yeye ndo mchokozi. Katoka huko na pombe zake kafika kapiga kelele. Kwa hivyo siku nyingine jua namna nzuri ya kusolve matatizo, sio kuzalisha tatizo ndani ya tatizo. Sijui umenipata ndugu yangu.
Haina noma mwanangu, hiyo imeisha hiyo.
Usamaki mwingi.
Haina noma.
Kwa hiyo ndio hivyo mama yangu.
Ni sawa, nimekuelewa. Kinachotakiwa sasa, Moses, kamuombe mjomba wako msamaha. Naomba muombe mjomba wako msamaha.
Wangu nisamee tu. Ile tabia kunywa unakunywa pombe ovyo ovyo mtaani hapa. Watufedhesha kinyama yani. Mimi sipendezi nayo kabisa yani. Alafu pia unakuja tunalala kitanda kimoja, unageuka upande wangu, harufu yote ya pombe inaishia mimi yani. In fact yako unanizengua tena sana tu yani. Sema nini? Samee tu wangu aishe. Yangu anisamee tu. Nisamee tu masuala aishe tu. Lakini yangu mimi sipendezi na tabia yako kunywa pombe ovyo ovyo si mtaani.
Moses, msamaha gani unaomba? Nyanyuka, mshike mkono mjomba wako, mwambie naomba unisamehe.
Nisamee tu mjomba aishe tu. Nisamee tu yangu. Ama swala yenyewe tu yangu aishe tu. Ila nini? Achana na mapombe yangu, hana faida yoyote yale. Cheki ulivyochepuka hivi yani.
Mimi nimekusamehe. Lakini wacha ukorofi wako. Hapo unasikia mama yako anakuambia. Utaenda tena huko Naanza mambo yako tena. Utakuja tena utadunda hapa. Sasa hivi unajiombesha hapo msamaha. Nilikuwa nimekusamehe. Acha ukorofi.
Imeisha hiyo anko.
Ika sana kuona mmefikia hatua ya kuombana msamaha na haya mambo yakaisha. Nafikiri huo ndio utu uzima wenyewe na uungwana. Kweli ni jambo zuri mkiwa kama familia kuamua kuyamaliza mambo kama haya kuliko kuendelea kuyashikilia. Mnakaa nyumba moja alafu ndio hivyo tena kama paka na panya, huyu anamtafuta mwenzie huku kwenye engo hii, huyu anamtafuta mwenzie huku, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kama mmeamua kuyamaliza ni jambo zuri, na nafikiri huo ndio utu uzima wenyewe na busara zenyewe ndio hizo. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kuona tumefikia hatua hiyo.
Kaka zangu mpo?
Wewe ndio unakuja.
Nilikuwa nimetoka. Mama, bado tu mko hapo kwenye kikao?
Kwa tunaongea ongea kidogo tumeshamaliza.
Na yameisha?
Yameisha.
Sawa, mimi ngoja niende ndani.
Haya, kandae andae haraka haraka.
Eriki, mimi nimo ndani.
Haya ndugu. Muda wa maanjumati sasa mama yangu.
Nashukuru haya yameisha. Basi hebu tuangalie angalie nikaingie humo ndani nifanye haraka haraka.
Halo.
Hello.
Mambo?
Safi, kwema.
Kwema tuza kwako.
Nzuri tu, uko poa Baba Gulo?
Mimi niko poa. Sijui unapatikana wapi? Maana nimeenda kwa kaka yako pale,
Nikakuulizia,
nimemuulizia pale, nikakuta kaka yako pale kashahama, ila
nikaelekezwa sehemu unayopatikana.
pia nikaenda maeneo hayo nikakutana na mtoto,
Ah, nilikuwa nimetoka muda huo, amekuja akaniambia kwamba umekuja.
unaona. Kwa
Sasa nilikuwa na shida na wewe, sisi tuna nakuonaje?
hiyo nakupataje sasa mama Glory?
Kwani una shida gani kwanza nikuulize wewe mwanaume?
Tena unauliza na shida gani?
Ndio niambie sasa nione kama kuna uwezekano wa kuonana.
Basi mimi nahitaji tuonane kwanza, ndio utajua shida yangu.
Eh,
Sisi tumeelewana?
mi naogopa bana, usije tena ukanibwatoa makofi yako yale ya kila siku, mi nayaogopa.
Mama Glory,
Be,
hebu nakuomba tuonane, sawa?
basi sawa, wapi hapo tunaonana sasa?
Sijajua uko sehemu gani mpaka sasa hivi.
Tukutane pale kisimani.
Sawa sawa, haina shida.
Aya.
Saa ngapi?
Au
Ndio,
maana kuna ka emergency kidogo tunaona kametokea hapa kidogo, basi tuonane jioni eti.
Sasa unataka tena sasa, yaani hapo unataka kutengeneza kitu cha kunikwepa. Sasa tena imekuwa jioni mama.
Hapana, mi sikukwepi. Sasa kwa nini kukwepe?
haina shida mama.
Hadi mama nimeitwa. Aya.
Haya.
Leo hadi mama. Isije ikawa mama ya kwenda kulizwa. Hapa naenda. Kiatu kimoja mkononi, kingine mguuni. Imeenda.
Gulu. Gulu. Wanao hawapo.
Oya familia, tokeza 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 nje, hata Jesus akuone. Umekaa sana ndani mwanangu.